Cha Sayansi na Teknolojia DIT kampasi ya Mwanza ambacho kinajihusisha zaidi na masuala ya ngozi leo kimefanya tamasha linalohusu afya. Tamasha hili limehudhuriwa na vyuo mbalimbali ikiwemo IFM, CBE na Chuo cha Sayansi Bugando. Kwenye tamasha hili mambo mengi yamefanyika ikiwemo michezo katika kujenga afya ya mwili, kubwa zaidi ni katika swala la uchangiaji damu. Tuende tukafahamu umuhimu wa kuchangia damu katika afya ya mwanadamu. Nimepata fursa ya kuzungumza na Dr. Dickson Philemon, yeye ataenda kunieleza huduma anazozitoa katika tamasha hili la afya.
Natokea kitengo cha magonjwa ya ndani katika hospitali ya kanda ya rufaa Bugando. Leo tumekutembelea chuo cha DIT campus ya Mwanza katika siku yao ya afya, ambapo mainly tumekuja kutoa elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza, means non-communicable and communicable disease. Vile vile tumekuja na wataalamu ambao wamekuja kutoa elimu ya afya ya akili. Vile vile tumekuja na wataalamu wa lishe ambao wamekuja kutoa elimu kuhusu lishe. Pamoja na hao tumekuja na watu wa maabara ambao wamekuja kupima homa ya ini na tutakuwa tunatoa chanjo kwa watu ambao wamepata vipimo. Kwa wanafunzi hawa wanakuwa wanapata wakati mgumu kutoka chuo na kuja kutembelea hospitali yetu ya Bugando ili wapate chanjo ya homa ya ini. Na sasa tumewasogezea huduma karibu ili waweze kupata chanjo ya homa ya ini ambayo imekuwa tishio sana kwa sasa hivi, imekuwa ikiwaathiri watu wengi sana. Katika mazingira ambayo tunaishi, watu wanakuwa wanakutana na matatizo mengi katika mahusiano, katika shughuli zetu za utafutaji, katika familia, ambayo hiyo nyingi imekuwa kutuletea msongo wa mawazo au msongo wa mawazo kisiri ambao tunakuja kupata kitu kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza depression. Kwa hiyo tunawashauri watembelee hospitali yetu ya Bugando ambapo pale tuna madaktari bingwa bobezi na madaktari bingwa na bingwa bobezi katika kitengo cha magonjwa ya akili. Vile vile tuna wanasaikolojia ambao unaweza kupata ushauri ambao kama ushauri na hautasaidia, kuna dawa ambazo zinaweza kusaidia katika magonjwa ya akili utapewa baada ya kuonana na daktari. Wito kwa Tanzania wote watembelee vituo vya afya, hospitali kama Bugando, waje wapate huduma za kibingwa.
Upande wao wanafunzi wa vyuo mbalimbali walioshiriki katika tamasha hili wameelezea umuhimu wa kuwepo kwa matamasha haya katika vyuo hususan katika upande wa afya.
Nimetokea chuo cha usimamizi wa fedha kampasi ya Mwanza. Napenda kuwashukuru management ya DIT kwa kuandaa tamasha hili. Kwanza kabisa tamasha hili linakuwa lina advantage kwa wanafunzi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunapokutana hapa tunakutana vyuo tofauti tofauti. Kwanza tunatengeneza mahusiano mazuri sisi kama wanavyuo, tunatengeneza interaction nzuri ili hata tukitoka hapa tutakutana siku nyingine, lakini the source ni tumekutana hapa. Kwa hiyo yanatujengea ule kufahamiana zaidi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Lakini pia matamasha haya yanakuwa na advantage kwa upande wa afya kulingana na unapokuwa umejikeep kwenye michezo au vitu vingine, sio netball wala football, lakini hata michezo mingine inatengeneza attention. Matamasha haya pia yanatuimarisha kiafya. Sio rahisi kwa mchezaji ambaye amejikita kwenye michezo kuwa na magonjwa ambayo hayaambukizwi kirahisi, kwa sababu unapokuwa umeengage kwenye michezo unaepuka magonjwa kama hayo. Kwa hiyo sio rahisi sana, inatujenga kiafya, akili zetu pia zinakuwa attention all the time.
Education CBE Mwanza Campus. Tunapenda tuseme kwamba kwanza naishukuru management ya DIT kwa kuweka matamasha haya ambayo yanalenga haswa mambo ya afya, ambayo sisi kwa ujumla kama vijana ni mambo ambayo yanaongeza fursa sana haswa sisi katika upande wa afya. Kwanza yanatusaidia katika kuimarisha afya ya mwili na pia inatujenga kiakili pale ambapo tunaelekea katika masomo yetu kama kawaida. Na pia katika matamasha haya ni mambo ambayo yanatusaidia tunaendelea kuweka competition kubwa baina ya vyuo vyetu. Tu kusema kwamba matamasha haya ni matamasha ambayo yanatujenga sana. Kwa hivyo basi na wito mkubwa sana katika vyuo vingine ambavyo pia havijapata fursa ya kujumuika na sisi leo hii, basi kwa wao waweze kuboresha na kuanzisha matamasha haya ili iwe mwendelezo mzuri kwa sisi kama vijana.
Hawa walikuwa vijana wa vyuo mbalimbali wakielezea umuhimu wa matamasha haya katika kujenga afya ya mwili. Kupata taarifa zaidi tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube @alphamedia_tz. Nikiripoti kutoka chuo cha DIT campus ya Mwanza, Ramla Ramadhan.
Alpha Media.